Na kama mnavyofahamu, kila Jumanne usiku tunafanya webinar kwa Kiswahili, Jumapili tunafanya webinar kwa Kiingereza, na Alhamisi, kila Alhamisi tutaanza na Alhamisi hii tutafanya webinar, lakini nitakuwa zaidi nasikiliza maswali. Sitafanya presentation kama presentation, lakini nakuwa nasikiliza maswali kutoka kote wanakosikiliza na kuweza kuyajibu live. Kwa hiyo nitaomba wenzangu ambao popote mlipo uhakikishe microphone ya kompyuta yako au simu yako inafanya kazi, ili baadaye kutakapokuwa kuna swali basi naweza nikakuomba ukajibu tukakusikiliza. Ni system ambayo itatusaidia sisi kuweza kukuza biashara yetu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nitapenda wote tushiriki na tusaidiane kuweza kuwasaidia wenzetu waweze kufika huko. Na kama mnavyofahamu, lengo hasa kwa mwaka huu ni kuweza kupata watu 100 angalau ambao wanaweza kuweza kupata kipato mpaka kufika mwezi wa Disemba angalau cha shilingi milioni 10 kwa mwezi. Unapopata shilingi milioni 10 kwa mwezi, kwa haraka haraka unaweza ukasema ni sawa na dola 5,000. Sasa dola 5,000 ukisema uende kuweka hela benki na hiyo benki iweze kukulipa riba, ikulipe interest. Kama wanakupa interest ya dola 5,000 kwa mwezi, kule benki ni sawa wewe umedeposit katika fixed deposit dola 1,200,000 kama interest rate yake ni 5%. Kwa hiyo inabidi mfahamu kwamba utakapofikia mahala unatengeneza hizo hela kwa mwezi na utakuwa huna hizo hela cash benki, lakini kila mwezi utakuwa unaingiza dola 5,000. Kwa hiyo kwa maana ya kifedha kimahesabu ni sawa kwamba kule benki una shilingi, usio na shilingi, una dola 1,200,000. Ukizibadilisha hizo ni sawa na bilioni 2 karibu na nukta nne. Kwa hiyo unaweza ukaona ambavyo haya tunayoyazungumza hapa yanaweza kubadilisha maisha yako. Na hizo dola 5,000 sio hela nyingi kihivyo unavyofikiria. Kama utaamua tu kujifunza na kuichukulia serious, hizo dola 5,000 inaweza ikakuchukua miezi 5 mpaka 6. Na uzuri tu ni kwamba mnayo fursa sasa, kwa sababu sisi wengine sasa hivi tupo wa kuweza kuwaguide. Maana hii biashara wakati sisi wengine tunaanza tulikuwa hatujui chochote, na mfumo umebadilisha kila kitu. Kwa hiyo ina maana kwamba itakuwa ni rahisi sana kwa wewe. Haya mambo ya webinar ndo tunayaanza sasa. Kwa hiyo unayo fursa kubwa sana ya kuwagusa watu wengi, na mwisho wa siku maisha yako pia yatabadilika. Kwa hiyo theme ya hii webinar ni The Millionaire Project. Tunawatafuta watu 100. Tukipata zaidi shukuru Mungu. 100 sio namba kubwa sana na sio namba ndogo. Tukiweza kuwazalisha watu wa kiivo itaweza kutusaidia sana kufikia malengo ambayo tunafikiria sisi wenyewe. Kila mtu na imani na malengo yake. Sasa nadhani tuanze sasa, ni dakika karibu zimepita dakika 6 sasa. Na mimi kwa jina mnaweza kuniona kwenye skrini hapo na kutangazieni hii webinar kutoka Dar es Salaam. Sasa lengo hasa ni kujaribu kukusaidia wewe na wengine wote wanaotusikiliza huko waliko waweze kutoa vitu ambavyo viko ndani mwao Mwenyezi Mungu amewapa. Sasa tunavyovitoa mwisho wa siku na sisi tunapata baraka. Sasa nachoomba ujifunze kwamba tangu umeanza kutafuta maisha yako, mwaka jana sijui ulifanyaje na mwaka huu unataka kuachieve nini? Nikuulize tu, umeridhika na maisha uko nayo? Hiyo nyumba unayoishi ndo kipenzi chako? Kama unayo gari unayo drive ndo kipenzi chako? Haya vitu vidogo vidogo tu, simu tu unayoitumia ndo kipenzi chako, ndo kitu unachopenda? Nguo unazozivaa, tukienda kwenye kabati hapo wamama, viatu, pete, heleni, vyote hivyo ndo vitu unavyovipenda, au kwa sababu tu ndo vitu ambavyo unaweza uka afford? Kwa hiyo haya ni maswali ambayo kila mtu anajiuliza kila siku, lakini tunajikuta tunashindwa kupata majibu, tunafikiria kwamba ndivyo ilivyo. Sasa mpaka tunamaliza Hii session hapa na uhakika utakuwa umepata chochote. Kwa hiyo ni vizuri sasa ukaweza kuweza kuwa na kitu ambacho unahitaji na unakihitaji kweli. Na kama ni kweli unakihitaji, hii session hapa na nyingine zitakazofuata zitaweza kukusaidia. Sasa kila mtu anajua tarehe aliozaliwa, lakini hamna miongoni mwetu anajua ni lini Mungu atatuchukua. Sasa ni siku ngapi zimebaki uchukuliwe wewe? Kwa wale ambao mnasoma vitabu, kuna kitabu kinaitwa Biblia. Mle ndani kuna historia ya Yesu, na inasemekana Yesu alikufa akiwa na miaka 33. Na katika hiyo 33 yeye anasema kilichomleta duniani alikimaliza. Aliachieve vitu vyote alivyohitaji kufanya duniani hapa katika umri wa miaka 33. Mimi naomba ujiulize, umri uko nao imebakia mingapi ufike 33? Kwa wewe mwenzangu mimi ambao tumeshapita huo umri, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema Mwenyezi Mungu inaweza kuwa amemisplace majina yetu, kwa sababu itakuwa tufe tukiwa na miaka 33. Sasa hebu jiulize tu, Mungu akupe miaka mingapi tena uweze kuachieve? Kama huyu Yesu aliweza kuachieve yaliyomleta kwa miaka 33, wewe siku ngapi zimebaki? Kwa hiyo ni vitu ambavyo nakukumbusha tu uweze kufahamu kwamba tunao muda wa kutosha. Hata kama utakuja kufa at age ya miaka 30 au miaka 40, bado unaweza kuwa umeachieve vitu unavyovitaka. Sasa hivi wote mapumzika majumbani, hebu niambie tu, kutwa ya leo umetumia usafiri gani? Na unavyonisikia hapo nyumbani kwako, na uhakika unaelewa nini unatumia wewe. Hivi tumeumbwa sisi, piga ua ndo maisha haya. Hizo gari mpya umemtengenezea nani? Sasa kama ndo usafiri uko nao huu unautumia na umechoka nao, unachukua hatua gani sasa? Na umetumia kwa muda gani sasa? Inaweza kuwa wengine tuko nusu ya umri sasa. Hivi utaendelea kuhangaika mpaka lini? Na usiombe kuja kutokea Ebola hapa, maana Ebola inasambazwa kwa kugusisha na kitu ambacho kina unyevunyevu. Sasa tuna sweti kila siku, hivi ikatokea hapa tutakuwa wageni wa nani? Sasa kama umechoka na usafiri wa aina hii, hata kama una gari yako ya kutumia nyumbani, na kama umechoka nayo, basi kuna vitu vingine unaweza ukajifunza na ukaweza ukabadilisha vitu vyote hivyo. Sasa ili tuweze kuelewana ni vizuri tukamsikiliza huyu bwana tunamuona kwenye skrini hapa. Ana ujumbe mzuri sana, na ujumbe wenyewe ni rahisi sana tu. Naomba tutumsikilize tuone ambavyo tunaweza tukajifunza kitu kutokana na maneno anayoyazungumza hapa.
This is your mind, okay? Imagine it just like an empty glass. It'll hold whatever you put in it, right? You could put cyanide in here and it'll hold it. You could put mother's breast milk in here and it will hold it. It doesn't filter it. It doesn't judge it, right? It just simply holds it. That's what your mind does, okay? So let's imagine this as your mind. And let's say that you pour into your mind something as nasty, as dangerous as something like this, okay? You turn on CNN, you turn on Fox News, you listen to gossip, you watch reality TV, the housewives of wherever, right? And you just pour this negative, lewd, scandalous, corrupt, stupid, inane stuff into your brain. Now you can see that if your mind is cluttered with negative, dark, dirty, worrisome, fearful, fearful messages, all you can do is see the world as dark, dirty, scandalous, lewd, and ridiculous, right? Because that's the lens that your eyes now see through the color of your mind. Now, what do you do if you have all this negative, dark, fearsome, worrisome content in your mind? Well, just like a dirty glass, the only thing that you can do is flush it. So if you were to take clean, clear water, and let's say that this clean, clear water are messages of hope, messages of positivity, messages of abundance, messages of prosperity, right? The kind of content that you're watching and listening to right now, the stuff that you see inside of Success Magazine, on the CDs that go into our magazine, the stuff that you see in the Success Store, all these messages of positive instruction and hope and what's possible and doing great things and overcoming obstacles. Now, we have this negative, fearful, dangerous corruption in our mind. All you can do is flush it. And just like a glass that you flush with clean, clear water, if you keep flushing it, and you keep flushing it, and you keep flushing it, over time, eventually, you will end up with a glass or a mind of clean, clear, hopeful, abundant-based feelings, messages, and centeredness.
Nadhani umeweza kumuona huyu bwana na imani kuna kitu umejifunza hapo. Na hii ndio inatofautisha watu wanaofanikiwa na wasiofanikiwa. Wewe angalia tu katika masaa 24 ni masaa mangapi unalala, masaa mangapi unafanya shughuli zako, na haya masaa mengine unayafanyaje? Hebu yagawe tu masaa 24, ukiyagawa kwa tatu tuna masaa manane manane. Jiulize tu tangu asubuhi mpaka sasa hivi, ukiacha hii tunavyosikiliza hapa sasa, ni vitu gani vya maana umeingiza kichwani vya kujifunza? Sasa hii ndio inatofautisha. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukitaka maisha yako yanaweza kubadilika. Shida ni nini? Tuna vitu vingi vya zamani tunatembea nao vichwani. Kuna watu tumegombana nao muda mrefu, kuna watu wametukosea, kuna watu wamechukua pesa zetu, na wengine ni marehemu sasa. Lakini huwezi kuamini kuna watu mpaka leo wamewakasirikia hao. Kama mtu ni marehemu, kwa nini usimsamehe? Kwa nini usisahau? Na ndiyo maana hata kwenye haya magari, vyombo vya moto mnavyoviona, kuna dereva anakaa mbele pale na wamemwekea kioo kikubwa sana. Pembeni yake kuna vioo viwili vidogo. Kazi ya vioo vile vidogo ni kumsaidia kuona anakotoka. Ni vidogo ndio vinaona anakotoka, lakini anakokwenda wamemwekea kioo kikubwa kabisa. Sasa wenzangu, mimi hapa mara nyingi tunajikuta tunatembea, baada ya kuangalia tunakokwenda tunaangalia tunakotoka. Unakuta mtu kasoma miaka mingapi, profession yake, enzi zangu bwana, si vitu gani, story ndefu sana. That is the past. We don't live with the past. Hebu to move on. Kwa haijalishi uko wapi sasa hivi, haijalishi umetoka wapi. Sawa, ni vizuri ukajua ulikotoka na pia ni vizuri ukajua ulipo, lakini what matters most ni wapi unakwenda. Sasa hebu tuangalie malengo umeshaweka ya mwaka huu, ya mwaka jana umeyaweka. Sasa tusahau mwaka jana umekwenda, tuangalie mwaka huu, mwaka 2016 na hiyo miaka mingine inayofuata, umejipangaje? Sasa kitu ambacho ningependa kushare na wewe, inabidi ujiandae sasa. Inabidi ujiandae kwa sababu nyumba inajengwa kwa ramani. Nyumba inaanza na msingi. Sasa msingi wa hayo unayoyatafuta inabidi ujione kama mtu aliyefanikiwa sasa. Naomba kabisa unavyoweza, see yourself as a successful person. Wewe kwanza ujione umefanikiwa, utembee sawa na mtu aliyefanikiwa, shinda na watu waliofanikiwa. Tumia muda wako mwingi kujiona kabisa wewe huyu miaka 5, 10 ijayo unataka uweje. Ujione sasa. Kama ni kuvaa uvae hivyo hivyo vyovyote, yani anza sasa. Vitu vyote vinaanza kichwani. Sasa kama unajiona wewe ni mtu wa hivi tu wa kawaida, na utaenda hapo kwa design hiyo. Ukijiona wewe ni mtu hoi bin tabani, utakuja kwenda vile. Ninachotaka tu ukumbuke ni kwamba hamna mtu alizaliwa masikini. Wewe sio masikini. Inaweza kuwa unaishi kwenye mazingira ya kimaskini. Hapo ulipo mbu anakung'ata sasa, maji yamekatwa, umeme umefanyaje, it doesn't matter. Haijalishi ukukosea wewe kuzaliwa Tanzania. Mungu kakuweka Tanzania hapa kwa sababu maalum. Kwa hiyo cha msingi hapa umejiandaaje kuwa huyo mtu sasa? Na hii ndo ngumu zaidi, kwa sababu hii inahitaji uwe na nidhamu ya juu, kwamba ukisema nataka kufanya hivi ufanye. Whether unajisikia vizuri, unajisikia vibaya, it doesn't matter. Ukisema nataka niwe naamka asubuhi kila siku saa 10, ufanye hivyo. Usiseme leo najisikia vibaya, wageni wamekuja, mvua inanyesha. Hapana, unatakiwa uwe huyo mtu, ujione kabisa, na hiyo itakufanya unatembea kifua mbele, na baadaye sasa itakuwa ni rahisi sana kuja kuwapata hawa watu. Nitakupa tu mfano rahisi. Mara nyingi wale ambao wanatafuta watu wa kuwaoa au kuoana nao, hasa wadada, unakuta wameandika sifa za mume wanayemtaka, weka sifa lukuki, hawe mcha Mungu, asivute sigara, asiwe mnywa pombe, sio awe mrefu, awe na degree, sio awe na kitu gani. Sasa sifa zote hizo unazozitaka mwenzangu mimi, wewe unazo? Kama huna hizo sifa, huyo mtu hata akitokea utamjuaje? Kwa hiyo inabidi ili uweze kumpata huyo mtu, wewe uwe nazo, ili uweze baadaye kumvutia aje kwako. Kwa hiyo huo ndo msingi wa kwanza kabisa wa kuweza kuwa wewe ambaye unataka kuwa sasa. Kishaweka hivyo sasa, uweze ukavuna bila kupanda, inabidi upande. Sasa wewe huyu ambaye unataka kuwa sasa, anza kutake action. Sasa kwenye action hapa ndipo tunakoachana sasa, maana ukianza tu kidogo utaona machungu, machungu, machungu. Baadaye sasa hivyo unavyovitafuta, kama ni hela, kama ni umaarufu, kama sijui ni mke unamtafuta, ukishakuwa huyo mtu ukajiona una huyo mke ndani ya nyumba, ukajiona una huyo mume ndani ya nyumba, atatokea mwenyewe. Jamani, sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu, na Mungu ndo yuko kule ndo anatuongoza. Kwa hiyo ukishaandaa mazingira haya, vitu vingine vyote vitatokea. Sasa mara nyingi shule tulizozisoma wanasema nikipata kazi bana, soma kwanza, ukishamaliza tafuta kazi, halafu baadaye maisha yako yatakuwa mazuri. Unaona ni upside down. Kwa kinachoanza hapa ni kwanza, you need to uwe huyo mtu kwanza, hicho ndo cha kwanza, na hiyo ndio inafanya watu wengine wanakwenda mbele, wakati wengine tunabaki tunapiga mark time. Sasa hiyo ndo kama hali halisi. Hebu tuende pamoja sasa, tuone tumeshajiandaa sasa, tunajua tunachokitaka, tufanye nini sasa. Ziko njia mbalimbali ambazo watu wanazitumia kwenda kupata hivyo wanavyovitaka. Njia ya kwanza, wengi wanachojua ni kwamba nikishasoma nikatafute kazi. Hii ndo hali halisi. Naomba tu nikuulize, unaondoka asubuhi mpaka Ijumaa unatumika. Baada ya miaka 40 wanasema siku zako za kuishi au siku zako za kufanya kazi zimefika kikomo, unastaafu. Hebu niambie, hizi kazi tunazofanya, uombe tu Mungu kwamba kusitokee kampuni yako ikauzwa, kusitokee teknolojia ikachukua kazi zako, kwa sababu kuna nchi nyingine tunavyozungumza kazi za binadamu zimeshachukuliwa na wanyama kama sio kompyuta. Hebu niambie hapa, utakuwa mgeni wa nani? Na hapa ili waendelee kupata, wanasema kuna security. Hivi jamani, kazini kuna security kweli? Hizo sura zao wazee wawili unaowaona hapo walikuwa vijana kama wewe hivyo, mwisho wa siku wakastaafu. Jamani, hizi pension mnazosikia mzisikie tu, sio Afrika, sio Amerika, kote pension haitoshi, kwa sababu pension ni kipande tu cha mshahara wako ambao ulikuwa unaenda huko, na sasa umezeeka, ndo wanaanza kukupa hizo. Sasa kama huu mshahara tu wa kawaida hautoshelezi, hiyo pension itatosheleza wapi? Na ndio maana unavyoona wazee kama hawa wanalazimika kukuomba wewe kwamba tunakuomba utetee wajukuu, sisi tunapenda wajukuu. Hivi jamani, hawa wazee hao unawaona wanaweza wakakulelea watoto? Tuseme ni wazazi wako hao, walikulea wewe kwa mazingira yao, hawawezi wakalea watoto wako. Sasa ile ya kusema watoto waje wajukuu na nini, wanaichukua tu kama geresha kuhakikisha kwamba wewe kama baba wa hao watoto utaendelea kupeleka hela za matumizi na wazee wanapatia hapo hapo. Kwa naomba nikuulize tu, inaweza kuwa unawafanyia hivyo wazazi wako, lakini ninachotaka kukwambia kama unao watoto wa karne hii hawataweza kukutunza kwa njia hiyo. Kwa hiyo hapa wanachokulipa ni mshahara ambao hautoshi, na ndio maana unaona inaitwa job. Job maana yake is a journey of broke. Ndio maana ya neno job. Hiyo ndo hali halisi. Unakwenda asubuhi, unatumika, jioni unarudi, unakwenda tu, unakwenda, unauza muda wanakupa hela, unauza muda wanakupa hela. Sasa muda wako is very limited. Itafikia mahala hali itakuwa sio nzuri, na ndio maana mnaona watu wengi sasa hivi ni shughuli. Kwa vijana wengi ambao tuko nao mtaani kwetu huku sasa wanatafuta kazi, wamesoma miaka mingi tu shuleni na hata kazi ukiwapa hawezi kufanya. Na juzi wamefanya utafiti hapo, wanasema 61% ya hawa vijana hawaajiriki na wengi wanataka kwenda kuiba tu. Hivi Tanzania hii ataijenga nani kama wote tunawaza kwenda kuiba tu? Kwanza mnamuibia nani? Nashukuru sasa yuko Magufuli hapo na Wagufuli kweli kweli. Umeona kule TRA kilichotokea sasa, na bado anaendelea kuwatimua na watu wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo there is no job security hapo, hakuna kabisa. Kwa hiyo ni vizuri mkayajua haya. Sisemi kufanya kazi ni vibaya, kazi ni nzuri kama unapata maarifa, kama unapata skills. Tuko sawa hapa? Kama unapata skills, yes. Lakini ile ndio maana watu wengine wanalazimika kubadilisha kazi. Leo unamkuta kampuni hii, baadaye anatoka kampuni ile, baadaye kampuni ile. Hivi wewe utahama, umekuwa kunguru wewe hapa Dar es Salaam tu, kwani makunguru ni wengi? Basi wanahamahama tu na kusikia wapi Msimbazi, Wanaenda wapi? Wanaenda. Kwa hiyo kazi ufanye kama unapata skills, vinginevyo utakuwa mgeni wa nane. Na hiyo yote inatokea kwa sababu gani? Ule mshahara wanaokulipa ni kidogo, na zaidi unaenda kulipa matumizi. Hebu toa kodi ya nyumba, hebu toa usafiri, gharama za matibabu, chakula, simu na extended family. Unakumbuka Waswahili tuna watoto wengi majumbani tunakaa nao, mtoto wa shangazi, mtoto wa nani, mtoto wa nani. Unakuta mshahara wote unaishia kulipa matumizi, hamna chochote kinachobaki kwenda kwenye investment account. Kwa mwisho wa siku unakuwa huna chochote. Kwa ndo maana unaona kabisa mshahara unaingia, unatoka, unaingia, unatoka. Wakati watu wengine wao wanachofanya, hela zikiingia kabla hawajatumia wanaenda kuziinvest. Wakisha invest, hela zinazopatikana, faida inayotoka kwenye investment ndio inakuja kuwalisha. Unaona tofauti hapo? Sasa hawa mshahara wanachofanya, wakishapata hizi hela, si wanaenda kukopa, wananunua gari kubwa, na mimi na four wheel hii wanione. Na akabahatika na kitambi. Kwa sisi wanaume hapo ni shughuli, kwa wadada hapo ndo wanaweka madhahabu mikononi, shingoni, mkwala tu kwamba wanazo, kumbe zote danganya toto, wanakuwa wamekopa. Kwa haya ndo maisha ya watu wengi ambao wanategemea maisha ya mshahara. Inabidi watatumie mbinu nyingi za kuweza kusustain yale maisha, na ndo wengine wanalazimika kuiba. Si mnajua wamepunguza safari za kwenda nje ya nchi mpaka kibali cha Ikulu. Hamna vikao vya kwenda si wapi, vitu vyote vimekatwa na ambavyo ndo watu walikuwa wanavitumia kupata hela. Kwa hiyo kwa msingi huu ni ngumu sana. Kwa hiyo nyie vijana ambao mnanisikia sasa, labda unategemea upate kazi, kazi hazipo, kazi hazipo. Hata ukipata wanalipa kidogo, na ni kidogo tu. Wakikulipa nyingi, si unaweza usirudi tena, inabidi wakupe kidogo kidogo, uendelee, uendelee, uendelee. Kwa hiyo dunia imebadilika sasa, na ni kote, sio Tanzania tu, sio Afrika peke yake, ni kote. Na kama mnavyofahamu kwamba bahati mbaya kazi nyingi watu wanazofanya hawazipendi. Watu wanafanya kazi kwa sababu ya hela. Unawasikia, nataka kwenda TRA, nataka kwenda benki kuu. Sio kwamba wanapenda kufanya kazi za bandarini, wanataka kwenda kuiba. Sasa huyu bwana anaitwa Ray Kroc aliwahi kusema kama unafanya kazi kwa sababu ya pesa hutaweza kuzipata. Kama unafanya kitu ambacho unakipenda mwenyewe, mafanikio ni yako siku zote. Wengi hawapendi kazi zao, wanaondoka asubuhi wamenuna, ni kulalamika tu. Siku ya mvua ikinyesha, siku ya sikukuu hapa, shughuli. Sasa unaona tofauti hapa. Kwa hiyo ukiwa mtumwa wa kuuza muda hutaweza kufanikiwa, kwa sababu pesa hazitafutwi, pesa zinatengenezewa njia, zinaingia zenyewe. Kitu kingine cha pili ambacho unaweza ukafanya labda kukusaidia maisha yako yakabadilika, najaribu tu kuchanganua uweze kuelewa, ni hii ya kujiajiri mwenyewe. Mara nyingi watu waliojiajiri wenyewe, aidha tangu mwanzo wamependa kujiajiri au walikuwa makazini huko, wamesoma baadaye wakaamua kujiajiri. Tuchukue mfano tu wa daktari. Inachukua karibu miaka 7 mtu yuko shuleni tu, miaka 7 ile ya udaktari ukajumulisha miaka form 6 ile 6, ukajumulisha darasa la 7, ni miaka chungu nzima hapa. Sasa cheti kapewa yeye. Hebu niambie, ikatokea bahati mbaya akaumwa huyu daktari wetu na alikuwa na dispensary yake, hivi nani ataendelea kutibu hao watu? Hebu niambie, mkewe atakuja achukue cheti cha mumewe na kuanza kutibu? Wewe unaweza ukawa ni mhasibu, unajua kupiga mahesabu na kampuni yako pale ya tax consultant na vinginevyo, ikatokea bahati mbaya Mungu akakuchukua. Haya, tuwachukue hawa lawyers wetu hawa, wanasoma miaka mingapi? Inabidi waende law school, na akishamaliza wanampa nini? Wanampa ule muhuri wa chuma. Ule muhuri ni wake, sio wa mtu yoyote. Kwa unakuta hizi kazi nyingi ambazo watu wanafanya waliojiajiri wenyewe, unakuta yeye ndo expert, ame specialize kwenye hicho kitu, na hata wafanyakazi wake unakuta hawana uwezo sawa na yeye, ni yeye peke yake ana uwezo huo. Sasa tofauti tu ya huyu mtu, kwa sababu anatumia nguvu yake zaidi, hana ile kitu kinaitwa time leverage. Tutumie nguvu ya watu wengine na muda wa watu wengine, ni yeye tu. Na ndio maana kampuni nyingi hasa hizi ndogo ndogo, unaposema ndogo ina maana ina mtaji mdogo na pia ina manpower ndogo. Unakuta kampuni nyingi ndogo zina watu chini ya 500. Sasa kule Amerika kuna gazeti inaitwa Forbes, waliwahi kutoa definition ya kampuni ndogo. Alisema kampuni ndogo ni ile ambayo ina wafanyakazi chini ya 500. Kwa hiyo mwenzangu mimi unayenisikiliza hapa, si unalima tikiti maji, si unafuga kuku, si una saluni yako, Una duka unaenda Uturuki na China. Mara nyingi unakuta watu wako busy busy. Swala hapa sio kuwa busy, swala are you productive? Kwa hiyo unajikuta hapa pia huna tofauti na mwajiriwa, sema tu kwamba wewe your own boss, ila kazi yako inakumiliki. Inabidi uwahi asubuhi kufungua na ufunge. Tuko sawa hapa? Sasa ukijiuliza huyu mtu kajifunzia wapi kufanya biashara, ni kitu kingine nacho. Kuwa na degree ya kitu fulani sio kwamba ndio certificate ya kufanya biashara iende. Sasa hii nitaichambua vizuri hapa ili uweze kuielewa hapa kwamba tunaposema biashara, unapotaka kufanya biashara, naomba ukumbuke tu kwamba kuna watu wa aina tatu. Kuna grupu ya kwanza ya watu wanaitwa technician, alafu kuna grupu nyingine wanaitwa manager, na grupu nyingine ya tatu wanaita entrepreneur. Sasa unapotaka kufanya biashara inabidi uangalie wewe ni nani katika makundi haya matatu. Technician ni mtu aliyesomea hicho kitu. Unaweza ukawa ni daktari, unaweza ukawa ni mwalimu, unajua kufundisha, unajua kutibu watu. Tuko sawa hapa? Na mara nyingi ukiwa daktari, ukiona mtu anakuja hospitali unajua mgonjwa huyo. Yaani ndo kichwani kinaingia hiyo. Tuko sawa hapa? Sasa technician sio vibaya kuwa technician, umesomea hicho kitu, lakini sasa huyu daktari akageuka akafungua dispensary. Anachojua ni kutibu. Sawa, lakini hana ile knowledge ya kuweza kurun a successful hospital. Ndio maana mkiona biashara nyingi ambazo zinaendeshwa na hao matechnician, sio nakuta ziko vile vile, hamna kipya, na unakuta yeye ndo anajua kila kitu. Grupu nyingine ya pili ndo hawa manager. Sasa manager huyu ana run system ya mtu. Kama manager wa benki unakuta wako pale wanazunguka kwenye viti, wanazunguka kwenye viti. Ukipiga macho mazuri kwenye meza yako utakuta kuna CCTV camera hapo. Kwa hiyo jamaa pamoja na kwamba anadhibiti benki, pia ni mlinzi wa benki mle ndani. Huyo ndo manager, anasimamia system. Ana watu, ana manpower yuko pale, lakini zaidi anasimamia system, ana manage system. Sasa ukuta mtu mwingine anakuwa manager nyumbani kwake, mimi ndo manager hapa. Sasa kila kitu yeye ndo ana sign voucher, yeye ndo anahesabu mayai jikoni ameenda mangapi, si petroli ngapi amenunua, yani ni shughuli. Na kuna mtu mwingine watatu, huyu anaitwa entrepreneur. Sasa kwa lugha nyingine unaweza ukamuita huyu ndo visionary, anaona mbali huyu. Sasa ili uweze kuelewa entrepreneur ni mtu wa namna gani, naomba kupe tu mfano wa hawa viongozi wetu wa dini, whether Mtume Muhammad au Yesu. Sasa hawa walikuwa ni entrepreneurs, wenyewe wameondoka miaka chungu nzima, lakini bado misikiti, makanisa yanaendelea kuwepo, wenyewe hawapo. Kwa entrepreneur anaanzisha kitu, kikishaanza kwenda vizuri anaacha, anaenda kuanzisha kingine, kinaenda hivyo, anaanzisha kingine, ndivyo inavyokuwa. Huyo ndio entrepreneur, huyo ndio visionary. Kwa hiyo unapotaka kufanya biashara ni vizuri ukayafahamu haya. Bahati mbaya, ndio maana mnaona biashara nyingi zinakufa, wengi wanajifanyia tu. Nakwambia nimesomea, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Kule Amerika wamefanya utafiti, kila kampuni 10 zinazoanzishwa katika kipindi cha miaka 10, 9 zinakufa. Ukiwatafuta miaka 5 tu zingine zote zishakufa. Kuna kampuni hapa zinaanzishwa siku 2 tu zimeondoka. Kwa hiyo ndo hali halisi. Kitu kingine ambacho kinaweza kufanyika ni kuanzisha biashara kubwa sawa na za kina Bakhresa na Mengi. Hizo ni biashara kubwa hizo. Kwanza zina mtaji mkubwa, wana facilities za kutosha, halafu na idadi ya watu pia wanakuwa ni wengi, wameajiri watu wengi. Mfikirie Bakhresa sio na wafanyakazi wangapi. Sasa kutokana na lile gazeti la Kimarekani la Forbes, wao walisema ili kampuni iwe kubwa inabidi iwe na wafanyakazi zaidi ya 500. Unaona mambo hayo sasa. Sasa tofauti tu ya mtu mdogo yule mwenye biashara ndogo na huyu, hawa wanamiliki system. Hawa wana watu wanawafanyia kazi. Jamani, huyu Bakhresa mnayemsikia inasemekana shule yake sio kubwa kihivyo, lakini ana watu wengi amewaajiri wanamfanyia kazi. Kwa hiyo kama unataka kuwa big business owner, sasa cha kwanza lazima uwe na system. Kisha kuwa na system sasa uangalie unatoa services zipi au una deal na product zipi. Sasa kwa kwetu hapa unakuta watu wanasema na kampuni yangu. Hebu mtembelee uone kampuni yenyewe basi hapo. Kwanza ofisi kodi tu hapo, TRA bado wanataka kuja kuchukua hela. Do you understand? Hizo skills zenyewe huna. Kwa kampuni nyingi ukienda kwa msajili wa makampuni wamezisajili, lakini nyingi zinakufa tu mara moja, hazifiki mbali. Kwa hiyo hii ndo hali halisi, lakini mwisho wa siku kisha miliki biashara kubwa tayari inakuwezesha kuja kuishi maisha unayoyataka sasa. Sasa naomba tusaidiane hapa. Hawa wenzetu wenye kumiliki biashara kubwa wanachokifanya kama nilivyozungumza mwanzo, wanawaajiri watu ambao wana upeo mkubwa, na kama unaweza kuona kwenye skrini hapo, na mtu anaitwa Bill Gates, yeye pamoja na kwamba hakuwa na degree yoyote, aliacha shule hapo katikati akisoma akiwa mwaka wa pili, Alivyoanza mwaka wa pili tu akaacha, lakini baadaye alikuja kumwajiri mtu aliyekuwa anamshinda darasani. Unaona mambo hayo? Kwa hiyo unakuta ndio sawa na Bakhresa hajasoma, lakini amewajiri watu wengi lukuku wanaompita upeo yeye. Hao ndo wanamuendeshea kampuni zake. Yeye anawaza vitu vingine. Ndio maana mnaona Bakhresa na makampuni mengi sana sana. Ukienda kule Uingereza kuna mtu anaitwa Richard Branson, na yeye hana shule ya aina yoyote, lakini ana makampuni zaidi ya 300. Hii yote ni kwa sababu anatafuta watu wa kuweza kumwendeshea hizo kampuni, yeye anawaza vitu vingine. Sasa basi, tunapokuja kwenye swala la muda, jamani, muda una thamani kuliko chochote. Japo huko Afrika ukisema muda watu hawajali. Unamwambia tukutane saa 3:15 tuna webinar ya Kizungu ya Kiswahili. Sasa tunapokuja kwenye swala la muda, jamani, tuna watu wa aina nne. Grupu ya kwanza ya watu, naomba ujiangalie katika grupu hii kati ya hao. Grupu ya kwanza ya watu wana muda wa kutosha, lakini hawana hela. Unawafahamu watu wa hivyo? Hebu mpigie simu saa 8 ya usiku, tuma message WhatsApp, unajua anajibu. Ukimuuliza anasema nimeenda kukojoa usiku saa 8 ya usiku. Hebu piga tena message nyingine, sio kwenye imo, anajibu. Sasa hawa watu hawalali hawa. Sema nilikuwa naokota senene, nilikuwa naokota kumbi kumbi kweli. Kwa hiyo wana muda wa kutosha lakini hawana hela. Hiyo ni grupu ya kwanza ya watu. Grupu ya pili ya watu, wao hawana muda lakini wana pesa. Mfano tu, unamuita kwenye kikao cha harusi haji, ila anakuchangia. Sasa ni watu gani wanaingia hapo? Ni hawa watu kina Kimei au masio wa makampuni makubwa makubwa, hao wako bize sana. Kenda NSSF kule mkurugenzi gani yule, kenda PPF, hao wako bize bize bize, muda ni issue kwao, lakini hela sio tatizo. Wako hao pia. Grupu ya tatu ya watu muda hawana na hela hawana. Unawafahamu hao? Ila wako bize, niko bize, bongo hii bize kila siku, bize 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 bize. Lakini mwisho wa siku mchango wa harusi bwana, tunataka kuolewa bwana, jamaa anaoa bwana, kikao cha harusi tumchangie bwana, na ubatizo, kuomba omba tu, lakini wako bize hao. Kwa hana muda, hana hela. Na grupu ya mwisho ni ya watu ambao wana muda na wana hela. Sasa nikuulize tu, ungependa uwe kwenye grupu hivi? Sasa hii grupu namba 4 na uhakika ndo wengi tunaipenda. Tuwe na muda, tuwe na hela. Sasa nimekuonyesha hapo kategori ya mwajiriwa. Ni mwajiriwa yupo ana muda na ana hela. Nikakuonyesha hawa self employed, ni yupi self employed ana muda na ana hela. Sasa hii kategori ya tatu ya biashara kubwa kina Bakhresa na mengi na wengineo inakuwezesha kufika hapa. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikizungumze ndio hii unayoiona kwenye screen hapo. Unaweza pia ukatumia ujenzi wa majumba. Swala unajenga wapi hiyo nyumba? Kuna tofauti ya kujenga nyumba Tandika kama unavyoiona hiyo na kuijenga Masaki. Ukijenga Masaki nyumba hii unapata hela nyingi kuliko Tandika. Kwa ina maana tunapokuja kwenye biashara kama hii, muda ni mali sana, kwamba unajenga wapi, unajenga wapi hiyo nyumba yako. Sasa basi, kama utaamua kutumia hii kama njia yako ya kuweza kufikisha sehemu uwe na muda na hela, hii inakuchukua takriban miaka 25 mpaka 30 ili pesa zako ziweze kurudi, kwa sababu inatumia hela nyingi, na sana sana unakuta unatumia mabenki. Sasa mpaka ulipe deni inakuchukua muda mrefu wa kihivyo. Kitu kingine cha pili ambacho unaweza ukafanya kikakusaidia kufika kwenye muda mwingi na hela nyingi ni kununua hisa. Sasa nataka tunikupe mfano wa Tanzania tulivyo. Yuko Mtanzania mwenzetu mwaka 2005 alinunua hisa kwenye benki mojawapo hapa za milioni 1.5. Miaka 5 baadaye walimletea bahasha, alivyofungua akakuta amepata gawio. Gawio lake la faida lilikuwa shilingi 35,000. Hebu niambie, milioni 1.5 kwa miaka 5 inakuja kuzaa shilingi 35,000. Sasa ndio uwekezaji tunausema huo? Hapana. Hizi hisa hizi wengine wanaziita paper asset, ni kwamba unanunua hisa kwenye makampuni ambayo bado ni machanga na unazinunua nyingi kwa bei nafuu, ili unakuwa na share nyingi. Inakuchukua takriban miaka 20 na zaidi kuweza kuanza kuona hela ya kueleweka. Sasa kuna mwenzetu duniani hapa anaitwa Warren Buffett, yeye amekuwa ni mtaalamu mzuri sana wa kununua hizi paper asset. Sasa ni kitu cha kujifunza, inalipa, lakini inahitaji uwe na hela nyingi. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya nacho kikakupa muda na hela ni hii unaiona kwenye screen hapo, ni biashara ya madini, oil, gesi, vitu vya ardhini huko. Sasa viko vingi huko ardhini, ndio utavipata lini vitoke. Sasa inalipa, Lakini inachukua muda mwingi sana na inakula hela nyingi. Kama mnavyofahamu, kuna baadhi ya kampuni zilikuja kwetu hapa kutafuta mafuta na inasemekana zimeondoka baada ya kukaa hapa miaka sijui 10, wamekosa. Sasa kwa miaka 10 wanalisha watu, wanalisha watu, wanalisha watu. Hebu niambie, hila inalipa? Inachukua miaka mingapi sasa hapa? Mwenyezi Mungu ndo anaweza akakusaidia kukupa jawabu, maana yeye ndo anajua huku chini kuna nini. Wanaweza wakasema kuna madini haya na haya, ukachimba uyafikii, ukachimba uyafikii. Kitu kingine cha nne ambacho unaweza kufanya ni kutumia kipaji uko nacho sasa. Kuna wengine wanajua kuandika, kuna wengine ni wabunifu. Unaweza ukabuni tu ATM machine pale, unaweza ukabuni hiki, unaweza ukabuni hiki. Sasa watu wapo wa hivyo, unaweza ukasema nakuwa mtunzi wa vitabu, naweza kuwa mwanamuziki, na hivyo ni vipaji watu wako navyo. Kwa unaweza ukaviweka hapo, unaona kama kina Michael Jackson wamekufa muda mrefu, kina Bob Marley, lakini bado wanapata. Hii nayo sasa inakuchukua muda. Hebu jiuliza tu akina Michael Jackson, huyo ni marehemu sasa, tuchukue ambao wako hai sasa. Vijana hawa sio akina Jay-Z hawa. Au mchukue tu hapa Diamond huyu. Kaibuka juzi juzi tu hapa. Sawa, ameanza kupata pata hela, lakini bado ni mchanga na anaendelea kukua sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona ambavyo ni very competitive. Kwa hiyo ni kitu kinalipa, lakini inachukua muda, na kuna wengine wasipokaa sawa unakuta wanapotea kabisa. Ila ni kitu pia kinalipa. Kitu cha tano ambacho ningependa nikizungumze pia, option ambayo unaweza ukaitumia ni hii inaitwa recommendation marketing. Sasa hii ni jina tu, labda tunatumia sana haya mfumo huu tunautumia bila kujua. Wengine wanaita referral marketing. Ndio unasikia hospitali ya rufaa kwamba kuna hospitali nyingine kule, lakini wanakupeleka hapo kwamba wao ndo wamekupeleka, uende kujieleza tena, wao ndo wamesema uende pale, wanakurekomendia. Sasa it's the same thing. Hivi vitu tunafanya kila siku. Wadada, nywele umesuka wapi? Unasema wenzako nenda wanasuka pale, tayari wanakulipa hela. Hebu niambie hapo, nikikuuliza hapo nakuja huko Mwanza nilale hoteli gani, utaniambia? Sasa nikienda kulala hoteli inaitwa Trapia, watakulipa hela wewe? Haya, tuwaulize, tunataka kuja Mwanza kwa ndege, ndege gani? Fastjet. Wanakujua Fastjet wewe. Sasa hivi vitu tunafanya kila siku, hatulipi, ila tunafanya. Nikuulize tu njia nyingine hapo, wote tuna marafiki kwenye simu, tuna watu chungu nzima hapa. Primary tumesoma, kuna watu wameondoka wapi wapi. Shule ulizosoma tunarefaa watu kwenda kwenye shule fulani, kwenye kitu gani? Daktari wa watoto ni nani? Wamama mnamfahamu daktari wa watoto. Daktari wa magonjwa ya kina mama, nenda yule ndo kiboko yule. Haya, wanakulipa hela. Hebu jiulize hiyo. Kwa hiyo tunafanya kila siku. Sasa hii ndo mfumo mpya ambao umekuwepo duniani sasa hivi, na wengine wanaita ndo biashara karne ya 21, na hii ndo inabadilisha maisha ya watu wengi. Sasa hii huhitaji kuwa na hela. Unaweza usiwe na hela kabisa na bado ukaweza kuifanya na ikaenda. Cha msingi tu kwamba unafundishika. Kwa sababu hii inadili na watu, ni mfumo unadili na watu, na ni rahisi sana kuweza kuuelewa. Ni rahisi sana kuuelewa kwa sababu unadili na watu. Sasa hawa watu huna control nao. Kwa hiyo ni kitu gani nimezungumza kidogo hapo. Nitakupa tu mfano pia mwingine ambao unaweza kuelewa kirahisi. Tuzungumze huu ugonjwa wa ukimwi labda. Kuna watu waliuleta hapa. Si ulipita wapi huko, mnasikia maisha watu wanazungumza. Ina maana ni mtu mmoja tu au wawili walikuwa nao, alafu umefika wapi sasa? Kwa hiyo ina maana kuna network imetengenezeka hapo. Sasa mwenye nao angekuwa analipwa hela, kila anayepata analipwa hela. Hilo ni network yake. Hebu ifikirie hiyo. Kwa nadhani umeweza kuelewa hapa. Sasa kwa sababu dunia imebadilika sasa, kinachofanyika ni kwamba hapa tunazungumza either service au bidhaa. Unapata moja kwa moja kutoka kwa wahusika. Tuko sawa hapa? Kwamba umenunua maji baada ya kununua dukani, nanunua kutoka wapi? Nanunua moja kwa moja kwenye kiwanda labda cha Kilimanjaro. Mwisho wa siku na wakata wote middleman. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye skrini hapo gharama za usambazaji huwa zinafika asilimia karibu 85, wakati hali halisi ya uzalishaji tu kitu chenyewe labda ni asilimia 15. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba vitu vingi ambavyo tunavitumia vinapita huu mfumo wa zamani tunauita traditional marketing. Sasa hawa watu wote hawa kwamba kuna importer na import kitu kutoka China, si kutoka Uturuki, anakuja wa duka la jumla, anakuja sijui nani nani huko, wanakuja watu wa marketing, wanakuja mpaka inatufikia mtaani kule Uswahilini tuliko, sisi ndo tunabeba burden yote. Kwa hiyo unaweza ukakuta ukiwaondosha middleman hapo gharama zinakatika hizi. Kwa hiyo huu ndo mfumo umekuwepo. Sasa watu huu mfumo umekuwepo kwa miaka chungu zaidi ya 60 sasa.
Zaidi ya 60. Na bahati mbaya huku kwetu Afrika ndo unaanza kuzoeleka zoeleka, lakini bado watu wengi hawaelewi. Sasa sio mfumo tu, hii ni profession mpya, na ninavyozungumza hapa, kati ya zote hii ndo ambayo mtu wa kawaida kabisa, mtu baki hana elimu, hana muda, hana mtaji na anaweza akafanya. Cha msingi unafundishika, maana inabidi ujifunze. Sasa kujifunza hapa ndo shughuli. Wanasema huwezi ukamfundisha mbwa mzee staili mpya. Mwenzangu mimi unanisikiliza hapa, hivi wewe umri uliofikia huwezi kujifunza? Hizi simu mnazozitumia zilikuwa hatuzijui. Haya mambo haya tunayatumia sasa hivi, mnanisikia huko, yalikuwa hatuyajui. Mimi nakumbuka miaka kadhaa nanunua kompyuta, nilikuwa hata sijui kuitumia. Naingia darasani nayo sijui hata kuitumia, nabaki kulia tu. Watu wanashangaa umeiba laptop au ni yako? Ulikuwa hujui, lakini sasa hivi angalia. Kwa hiyo unaweza ukaona ambavyo vitu vinabadilika. Sasa huu ndo mfumo ambao tumeuzoea kwa muda mrefu. Sasa hawa watu wote wanaondoshwa. Sasa hii recommendation marketing wanachofanya, wanakuweka wewe katikati. Sasa wewe ndo unawekwa katikati hapo kuweza kusambaza maneno. Hii ndo kitu wanaita intellectual distribution. Kuna njia mbili za kununua kitu. Kama una hela mfukoni unaenda kununua, unalipa hela wanakupa kitu, au naenda kuuza maneno. Jamani, madalali mnawafahamu wa hizi nyumba? Basi madalali wengi hawamiliki nyumba, lakini wanauza nyumba kila leo, wanapangisha nyumba za watu na wanatengeneza hela. Sasa wewe unakuwa katikati hapo. Sasa sikuiti dalali, wewe unakuwa ni business owner, kwa sababu kazi yako wewe unatengeneza network. Hebu niambie jamani, CNN ni network, si kampuni gani network? Matajiri wote wanatengeneza, wanaelewa network. Watu wote wa IT wanaelewa network maana yake nini. Network, network, network. Unaona mambo hayo? Na haya mambo yamekuwepo muda mrefu, haya yamekuwepo muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu. Sasa inavyofanya kazi, we kazi yako ni kuuza information kwa watu, you get paid. Kwa unaweza usiondoke nyumbani ukashinda nyumbani, hamna cha kuandamana, hamna cha kupigwa jua, si uhitaji ofisi, uhitaji chochote. Swala tu una network na nani? Tuko sawa hapa? Ukiwa na network yako nzuri haikusumbui. Kwa hiyo yeye Yesu aliwatumia watu 12. Wale mnaosoma Biblia, Yesu aliwatafuta watu 12 tu. Hao 12 ndio wamewazaa watu wengine huko. Unaona network hiyo? Hebu nikuulize, kwenye familia mko wangapi hapo? Halafu mmefyatuana mko wangapi? Alianza mtu mmoja, baba na mama tu, sasa hivi timu imekuwaje? Sasa unaweza ukaona ambavyo network inakuwa sasa. Kwa hiyo cha msingi hapa ni vizuri mkaelewa kidogo. Sasa ili uweze kuelewa, ngoja tumsikilize huyu bwana kidogo tu hapa ili tuweze kuelewana. Usije ukasema anatueleza nini hiyo ma network, ma network. Mtandao wa watu gani? Sasa naomba usikilize kwa watu ma expert ambao wako nje ya nchi, maana wakati mwingine labda tunawaamini wazungu zaidi. Hebu ngoja tumsikilize huyu bwana Robert Kiyosaki anasemaje.
Accounting, no big deal. Talk to people about why network marketing is such a good entrepreneurial decision in the crazy landscape that we deal with in today's economy.
Well, as we know, there's fewer and fewer jobs. American corporations say they're hiring, but they're not hiring in America, they're hiring overseas. But more than that is that the reason I endorse network marketing is most people are addicted to the paycheck. And the paycheck is one of the most sinister plots ever pulled upon a human being. If you need a paycheck, you've sold your soul. You sold your body, your mind, your spirit, and your emotions. You sit there in fear of losing your job, or can I get a raise, or will I get promoted? I mean, and then why would you do that? Another thing about we endorse network marketing, we don't think of it as a network marketing. We think of it as entrepreneur development. Because if you need a paycheck, this is not your business. We build businesses. So sometimes when Kim and I do a deal, we may not receive a paycheck for 5-6 years. And so these guys come, oh, am I going to get rich quick? And some people do. I don't know if you do or not. But that is an employee get rich loser mindset. And so the thing that network marketing does is really kind of cure you of that loser paycheck, get rich quick mentality and actually build a business. We build businesses, and that's how we're rich, but we didn't get rich quick.
And I don't need a paycheck. And I never want a paycheck. So that's kind of a revolutionary thought to most people up there who went to school to get good grades and get a job. Then you get a high-paying job, and the higher-paying job, you pay higher taxes. And you wonder why you never get ahead. That's because you went to school to get a job and a paycheck. You've got to get away from the paycheck, and sometimes it might take 2-3 years to get away from that.
Ya, nadhani mmeweza kumsikia huyu bwana Robert Kiyosaki. Anachokizungumza hapo, anazungumzia mfumo huo kwamba ndo dunia imebadilika sasa. Sasa ni vitu ambavyo ukivielewa, hizo ndoto zote uko nazo, na inakuchukua takriban miaka 3 mpaka 5. Hebu jiulize tu, kazi unayoifanya mwenzangu, mimi umeifanya kwa muda gani? Hapa inakuchukua miaka 3 mpaka 5, na huhitaji kutafuta utitiri wa watu. Nakupa tu mfano, ukaweza ukawatafuta watu wangapi? Watu watano tu kwa mfano. Serious. Yesu aliwatafuta watu 12. Wewe pata watu watano. Serious. Sasa hawako barabarani hao watano. Hawa watano nao wakatafutana huko watano kwa watano. 5 mara 5 si ni 25. Kwa ina maana huku front line huku nao watano, second line utakuwa nao wangapi? 25. Sawa. Hawa second line nao wakatafutana watano kwa watano watano, utakuwa nao 125. Hao nao wakatafutana nao watano watano, utakuwa nao 625. Sawa hapo. Kwa hiyo ina maana tukijumulisha watano, tukajumulisha na 25, tukajumulisha 125, tunajikuta tunajumulisha na 625, utajikuta una watu 780. Hawa watu 780 kila mmoja akanunua labda akatumia products za shilingi 500,000 500,000 tu hapo. Zidisha 780 mara 500,000. Unapata kiasi gani hapo? Ni milioni ngapi hizo? Wakaja wakakupa 10% tu ya hizo hela. Ni kiasi gani hapo? Hujaondoka na milioni 35 na ushe hapo. Hii ndio ilimfanya Bill Gates aseme kama nitapoteza hela zangu zote nianze upya, nitafanya network marketing. Sasa msiojua Bill Gates ni tajiri mkubwa sana wa muda mrefu, na ndo mtu anayesaidia habari za malaria na mengine makansa na vitu kama hivyo, na ni mtu tu sawa na sisi hapa. Kwa hiyo cha msingi ninachotaka ufahamu ni kwamba dunia imebadilika, hatuwezi kurudi nyuma tena. Cha msingi tu una take advantage ya hali inayokwenda duniani sasa. Hamna nyumba inatumia radio cassette. Hamna nyumba wananunua film siku hizi. Nyumba nyingi sasa hivi hawana simu zile za zamani, landline ziko zimeshikiliwa pale. Mtu yuko jikoni, mama simu yako, anakimbia pale, hamna. Kwa hiyo vitu vinabadilika hapo. Kuna nyumba mnatumia santuli. Mnazijua santuli hizi zilikuwa zinapiga muziki, kajituliza kwake kasukwe, mara sindano imenasa. Mnazikumbuka hizo? Kwa hiyo hivi ndio vitu vimebadilika sasa. Vimebadilika na vitu tubadilike nayo. Sasa unaanzeje? Unaweza ukafanya part time kwanza, na ndo nzuri zaidi. Kama umeajiriwa huko, anza kufanya part time. Na muda uko tele, huu tunautumia kuangalia miziki, si kuangalia Arsenal Manchester. Kuna watu ni wapenzi wazuri wa michezo, ni vizuri na wanapenda sana mpira. Wakifungwa wanakasirika, kwa wengine hata hawali. Hebu waulize huyo manager wa Arsenal, nani wa Arsenal, sio wa Man United, anakujua wewe hata mmoja? Sasa hulipwi chochote. Sasa hebu muda tuutumie vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaanza part time na unaweza ukaanza full, ni wewe tu, lakini ningekushauri ukaanza kujifunza taratibu taratibu taratibu, baadaye ni kama vile treni inavyoanza kuondoka. Treni haianzi speed, inaanza kidogo kidogo. Kwa hiyo unavyoenda kwenye screen hapo, unaanza wewe. Unamshirikisha huyu, huyu anamshirikisha huyu, ndivyo inavyokuwa hapo. Sasa wakati mwingine inashindwa kuduplicate the way inataka kuduplicate, lakini mfumo mzima ni about duplication. Wewe kama umezaliwa peke yako kwenye familia yenu, usipozaa hiyo familia yenu imeishia hapo, inabidi uduplicate. Sasa it's the same. Kwa hiyo ni simple. Kwa hiyo watu mko wachache, huyu anafanya kidogo, huyu anafanya kidogo, huyu anafanya kidogo, mwisho wa siku kila mtu anapata portion yake. Kwa hiyo swala tu ni mdomo wako unautumiaje. Kwa hiyo inaanza kama shina la mti ambaye ndo wewe. Kwa hiyo inavyoendelea matawi yanaongezeka, matawi yanaongezeka, matawi yanaongezeka. Kwa hiyo unaweza ukajikuta huko Tanzania hii, huko visiwani, huko si Kome, si wapi huko, Halafu unajikuta biashara imeenda Japani, biashara inaenda Amerika. Mwisho wa mwezi kuna hela zinatoka huko unaletewa. Sasa tofauti iliyopo hii na wafanyakazi, uko peke yako. Na ndio maana wakati mwingine wafanyakazi wanalazimika wanagoma. Wanakigoma wanaanza kuimba zile nyimbo za Solidarity Forever na vitu kama hivyo. Hapa ni kwamba huna cha kugoma. Hata ikatokea bahati mbaya ukafa, we network inabakia pale. Swala ni nani anarithi? Kazi yako ya ofisi haiwezi karithiwa na mtu. Sasa naomba mjifunze kitu hapa. Hizi sura unaziona hapa. Ukiona hiyo sura unasemaje? Wewe unasema hawa wapigana ngumi hawa. Hawa wapigana mieleka. Kakwambia nani? Haya, na hizo sura ukiziona unasema nini? Unasema hawa watu wa dini hawa. Unawajua au kwa sababu umevaa nguo za dini? Kwa hiyo ni vizuri mkaelewa kwamba huwezi ukamhukumu mtu kwa jinsi unavyomuona. Sasa ili tuweze kuelewana, hebu naomba uangalie hii picha hapa kidogo.
Run. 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 Run.
Nadhani unaona ambavyo mambo yanatokea hapo. Hawa watu wanapomuona mtu kavaa lile vazi, wanajua huyu ni nani? Huyu mtu ni terrorist, ana bomu. Kwa hiyo kwenye mfumo mzima usimhukumu mtu kwa kumwangalia. Sisi sio Mwenyezi Mungu. Mpaka uweze kuongea na huyo mtu, uangalie matendo yake, ndio unaweza ukasema huyu anakufaa, huyu hakufai. Kwa kinachotakiwa hapa ni kujifunza jinsi ya kufanya kazi na watu. Jamani, watu ndio wanakupandisha, watu ndio wanakushusha. Ukitaka kuwa mwanasiasa unahitaji watu, sawa? Ukitaka kufanikiwa unahitaji watu. Huyo Bakhresa na wengineo sisi ndo tumewapandisha. Tuko sawa hapa? Ndio maana mnaona Wachina wanakuja hapa hawana chochote, baada ya muda tu wanatajirika. Kwa hiyo ni vizuri ukaelewa jinsi gani ya kuwork na timu ya watu. Bahati mbaya hizi shule zetu wametufundisha jinsi ya kufanya vitu peke yetu. Nilichokuwa nakizungumza hapa ni kwamba kumbe naweza nikatumia mfumo wa recommendation marketing ukaniwezesha kuhama pale nilipo ukanipeleka upande wa kulia. Kama unavyoweza kwenye screen yako, upande wa kulia ndo wapo matajiri wakubwa. Wao walikonacho wana uhuru wa uchumi. Hebu niambie, hivi duniani unataka nini? Afya unayo njema, muda unao wa kutosha, kipato unacho, si vinakutosha hivyo? Unataka nini cha ziada? Kwa hiyo mfumo huu unaozungumza katika kipindi cha miaka 3 mpaka 5 inakuwezesha kutoka hapo ulipo ukaja kumiliki biashara kubwa. Na hii inakuwa ni kitu ambacho tunakiita ni asset, ni kwamba inaleta hela yenyewe, uwepo usiwepo, hela zinakuja. Ile inachukua muda kujenga, na zaidi upate watu sahihi. Pamoja na kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, alimpata mtu anaitwa Yuda. Kati ya watu 12 kulikuwa na Yuda. Kwa akina Yuda watatokea hapo. Usikiagi watu wanasema the devil is alive. Kwa hiyo mashetani, kuna watu wengine hawakufai. Muda unavyoendelea watakuwa wanaibuka, unaendelea wanaibuka, unaendelea wanaibuka, kama ambavyo watu wanazaliwa kila siku na wengine wanakufa. Ndivyo inavyokuwa hapa. Sasa shida wakati mwingine tumezoea maneno ya mtaani. Nimekutana na mama mmoja anasema wanaume wote baba mmoja mama mmoja. Nikamwambia mama, muongo, huyo wa kwako ndo wa ovyo. Na wakati mwingine you have to kiss a lot of frogs before you find a prince. Utakutana na watu wa ovyo ovyo wengi kabla hujamfikia yule unayemstahili. Kwa hiyo mfumo mzima ni wa watu, kwa hiyo inabidi ujifunze ni jinsi gani ya kuweza kudili na watu. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikukumbushe tu ni kwamba inawezekana maisha yako yakabadilika jinsi unavyotaka wewe.
Na hii niliyokuwa nakuonyesha hapa ni fursa ya kukutoa hapo ulipo, kukuunga kwenda maisha ambayo hujawahi kuyafikiria. Sasa cha msingi tu ni kubadilisha mindset yako. Hizo unazoziona hapo zinakusubiria wewe. Jamani, hela ni sawa na chakula. Ukishashiba uhitaji chakula. Kuna siku zitafika utaona kitu cha kawaida kabisa. Ndio maana watu wengi waliotajirika wana kitu tunaita they have sense of humor. Yaani wako wa kawaida kabisa, down to earth. Hawana nyodo wala chochote, wanavaa makurubazi tu. Na kuna wengine hata magari hawana. Ukienda huko nje ya nchi, mazungu yametajirika, hata gari hayana. Nimewahi kumsikiliza Warren Buffett, anaishi nyumba alinunua mwaka 56 huko ndio anayoishi. Viatu anavyovaa yeye, anachobadilisha ni sole ya viatu. Sasa nenda kwa Mswahili, nenda kabatini kwake, yamejaa maviatu ya Kichina. Baada ya miezi miwili anabadilisha. Saa zimekaa hapo, makorokoro tu ya ovyo ovyo ambayo hayana thamani yoyote. Kwa ni vizuri mkaelewa kwamba hivi vitu vyote unavyovitafuta ukishapata mfumo sahihi, it's not a big deal anymore. Kwa hiyo haya maisha unayoyatafuta inawezekana. Hiyo nyumba unayoishi sasa, naomba uangalie tu vizuri hapo. Inawezekana kabisa. Miaka mitatu mitano ijayo ukawa ni mtu mwingine wa tofauti. Labda Mungu kanituma nikuletee ujumbe huu. Kwa hiyo inawezekana. Yote ni wewe mwenyewe, ukibadilika na vitu vingine vyote vinabadilika. Kwa hiyo cha msingi tu uwe tayari kujifunza. Ndio maana huyu aliyekufuadia hii message hapa alitaka ujifunze, uone kwamba pamoja na mazingira yote uko nayo, leo umezaliwa Tanzania, unakasirika, si vitu gani havijatokea, bado unaweza ukatoka. Cha msingi tu uwe tayari kujifunza. Unafundishika, watu wa kukushika mkono wapo. Kwa hiyo inafikia mahala sote, maana tutapita wote duniani hapa, wote ni wakupita. Sasa unataka ukumbukweje sasa? Kwamba uliacha madeni au uliacha vitu vya kuweza kuwasaidia watu? Kwa hiyo kwa wale ambao mnapenda vitu vya kuonekana kuonekana, unataka magari, unataka nyumba, unataka nini, vyote vyote vinakusubiri. Ni swala la wakati tu. Kwa hiyo ni vizuri ukaanza kujipanga sasa. Naomba uwe na mawazo makubwa, think big. Usiwaze vitu vidogo vidogo, utumie muda wako mwingi na watu sahihi, watu wanaoongeza kitu kichwani kwako, sio watu wanaolalamika tu, wanalalamika tu, wanalalamika. Si watu wote wanapenda vizuri, na siku zote vitu vizuri watu wanaviogopa. Watu wameshazoea dhiki, wanaona dunia ni ya dhiki tu, ya kunyang'anyana tu, wanasahau kwamba Mwenyezi Mungu aliumba hii dunia akatujaza sisi binadamu tukaitawale dunia ikiwemo na hela. Tuache kuwa watumwa wa hela. Hela zimeletwa zitutumikie sisi. Sisi sio tu watumwa wa hela. Kwa hiyo tutengeneze mfumo ili baadaye tutapokuwa tumeshakuwa watu wazima, basi hizi hela zitutunze. Hivi vitu vingine vyote tunavyovitaka vitakuja vyenyewe. Kuna magari ya kupaa siku hizi, uhitaji foleni, unabonyeza tu gari inaruka, inafika mahala, inashuka, inakuwa ni gari tena. Kwa hiyo vyote hivi viko vinakusubiri. Kwa hiyo najaribu kukuonyesha picha hii ukasirike, ili uweze kuona kwamba hizi dola, mashilingi unayoyataka yatakuja, yanakusubiri, ni wewe tu. Kwa cha msingi tunataka ufahamu tu kwamba hela au utajiri haupimwi kwa hela, unapimwa kwa muda, kwamba ni muda gani utaweza kuutumia mpaka utajiri wako uishe. Muda ni mali sana, ndio maana wazungu wanathamini muda. Jamani, hebu Afrika tubadilike. Hii kuwa kichaka cha watu, kichwa cha mwenda wazimu, mtu anakuja tu hapa anajichukulia anajichukulia, haiwezekaniki hiyo. Kwa hiyo ni vizuri tukayafahamu hayo, na labda tu kwa kumaliza hapa, naomba kidogo tumsikilize huyu bwana hapa, maana ndo namaliza maliza hapo, na tumsikilize tuone kama kuna kitu tunaweza kujifunza.
But you can do something today that can change tomorrow. It doesn't matter how you were born. That was yesterday. It doesn't matter what happened last 5 years, the last 10 years. You may not be able to change that, but you can reposition yourself today. You can make new decisions today that will change what tomorrow will bring. Invest in your future. Refuse to be a mental hobo. Refuse to end your life on the sidewalk. Every time I tell you something, I tell you that I believe in your future. There's a reason I believe in your future. I believe that if you hear these words, you will act on them and they will change your future. None of you was born to be poor. You may have been born poor, but you were not born to be poor.
You may have been brought up poor, but you were not brought up to be poor. Understand this. The definition of adulthood is responsibility. When you become an adult, you take responsibility for your future. Become responsible. What do you have in yourself? There are many who cry for help, and because there are no answers to their call for help, they feel the pains and the pangs of neglect. No, refuse to give up. Believe in what God made. God made you, and He never made a failure. Believe that God has a purpose for your life. You may have been born as a parental accident, but you are not a divine accident. God knew you were coming, and He made sufficient provision for you. There's a place for you in the world, and I'm helping you find that place. There are certain things you must do for all of what we have discussed to be a reality. There are things that are not in abundant supply. They're limited. One of them is time. Save time. Save it. Keep track of your time. The Bible says for us to redeem the time because it says the days are evil. You don't have extra time. Life is not a game. Therefore, make every day count for your life. Improve yourself every day. Introduce something into your life that counts. Choose to be a success. Become inspiring. Distinguish yourself with character, with excellence. If you're a musician, be a musician with a difference. Become inspiring. Whatever you do, do it with excellence. Put yourself and your best into what you do and change your world. Remember, there's no extra time. Therefore, whatever you do now, do it the best way the first time. Success is waiting for the man who says yes to success. Success is waiting for the man who plans for it, who reaches out for it, who says, I'll wake up, and he wakes up. Who says, I'll read this book, and he reads it. Who says, I'll go to school, and he goes. Success is waiting for the man who makes a decision. So time is important. Time is important. Don't spend your time watching television 24 hours a day. Don't spend your time watching video 24 hours a day. Those that you are watching have put their best into what you are watching. Change the position. Say to yourself, I will be watched.
Nadhani utakuwa umeiweza kuielewa umuhimu hiyo. Kuna mtu anaitwa 50 Cent. Kuna wakati alifanya kazi yake alikuwa anaifanya, alikuwa anatengeneza soundtrack ya sinema, hapo hapo anarekodi movie. Kwa siku tatu nzima hakuweza kulala. Watu wakawa wanamuuliza inawezekanaje bwana 50 Cent kulala kwa siku tatu mfululizo? Anasema sleeping is reserved for broke people. Jamani, kuna siku tutaondoka duniani hapa, hatutaamka tena. Kwa hiyo ni vizuri muda tukautumia vizuri, muda tuutumie vizuri. Sasa kwa kukusaidia, maana tunajaribu kupeana misingi hapa. Unakiona kitabu kwenye screen hapo kinaitwa Think and Grow Rich. Naomba ufanye unavyoweza, ukitafute, usome. Kama ikatokea bahati mbaya umekikosa, basi tuwasiliane tuweze kukupa copy, ni soft copy, ukajifunze. Ni audio, unakuwa unasikiliza kwenye gari, unaweza ukasikiliza wakati uko kitandani. Kitakusaidia kukupa misingi ni jinsi gani ya kufanikiwa. Ukisoma hicho kitabu unaweza nikakwambia ni sawa, ni kama ni msahafu wa kufanikiwa. Utakupa msingi na utakuwa unstoppable kwa kitu chochote, kwa sababu biashara inahusu watu. Inabidi ujifunze jinsi ya kuinfluence watu, kuwafanya watu wavutike kwako. Uhitaji kwenda Bagamoyo, uhitaji kulala makaburini, watu kuvutika kwako ni influence. Watu hawatafutwi, watu hawachungwi, wanakufuata wenyewe. Kuna kitu kinaitwa law of attraction. Katafute movie inaitwa The Secret, utaweza kuelewa. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia hapa, hiki ninachokizungumza hapa sio ngonjera. Kuna watu nawafahamu fika kabisa, maisha yao yamebadilika. Walikuwa hawana chochote, hawana chochote. Hivi ninavyozungumza, hawana duka, hawana ofisi, hawauzi chochote, na maisha yao yamebadilika. Wanakaa kwenye nyumba za kwao wenyewe, brand new house, the house of their dreams. Wanaendesha magari yao wenye mapya. Jamani, nguo mitumba, gari mtumba, kucha mtumba, kope mtumba, sijui nini mtumba. Sasa jamani, huyu Mungu sisi katuumbia wapi? Na angejua ndo sisi hawa leo. Mbona tunarudisha baraka kwa mwenye? Jamani, huyu shetani si katokea wapi? Huyu mwenda wazimu kaingia wapi? Huyu kijana atusaidie kutunga hata wimbo huyu, si ananisikia huko aliko? Inakuwaje watu tunashindwa kujijua? Kwa hiyo maisha yamebadilika. Naomba tu tunza uko nacho. Kuna watu watakusema huko, watakusema unanisikiliza sasa. Inaweza kuwa uko nyumbani kwako. Mimi bado siko nyumbani, Niko hapa nakupa habari njema. Mimi hapa sihubiri habari ya dini. Hapa nachosema tunaweza tukabadilisha maisha yetu. Nachojaribu kushare na wewe hapa ni jinsi gani unaweza ukaja ukabadilisha maisha yako. Haya maisha ni yako. Hawa waliobadilisha maisha yamebadilika bila wewe na yataendelea kubadilika hata bila wewe. Kwa hiyo nachotaka kujifunza hapa ni kwamba huu mfumo ukiamua kuuelewa, ukajifunza, maisha yako yatabadilika. Mimi na mwaka wa 11 na utumia huu mfumo, na naweza nikakwambia sijaona kitu kingine zaidi ya hichi ambacho kinaweza kikabadilisha maisha ya watu wa kawaida kutoka out of nothing. Huna hata shilingi benki sasa, shule labda ndio umeishia hapo. Kwa hiyo whether umesoma, hujasoma, uko kwenye ndoa, umeachika, si mjane, si mtu gani, bado hii inaweza ikakutoa ukaamua. Swala unafundishika, kila kitu kina zama zake. Wako watu wa kukushika mkono, unashikika. Hebu niambie sasa, nataka nimalize tu na story ya mtu aliitwa Alexander the Great. Hii story nadhani itaweza kukusaidia ukajifunza kitu. Huyu bwana alikuwa ni mtu mkubwa sana, tajiri na ni kingi wa huko enzi hizo. Huyu bwana wakati anakaribia kufa alitoa salamu zake. Kabla ya hajafa aliwaomba hawa watu waliokuwa wamemzunguka makamanda wake, aliwaambia habari zifuatazo. Aliwaambia kwamba nitakapokuwa, alikuwa kwenye kitanda chake, anasema nataka nitakapokuwa nimekufa mniletee ma best doctors duniani, madaktari bingwa duniani ndo muwalete wabebe jeneza langu. Na pale unaona wako mabingwa pale wamebeba jeneza lake. Ndivyo alisema hivyo. Wale majenero walishangaa kwa nini anasema hivyo. Cha pili alichosema, anasema kwamba utajiri wote ambao wameuchuma, hela, dhahabu na vitu vyote vinavyotoka ardhini vya kumeremeta, nataka mtakapokuwa mnaenda kunizika vitapakazwe kwenye njia ambako watu watapita. Hiyo ilikuwa ombi lake la pili. Ombi lake la tatu na la mwisho lilisema kwamba nitaomba mtakaponitia kwenye jeneza mikono yangu ining'inie nje ili watu waone. Na kama unavyokuona kwenye screen hapo, mikono yake imening'inia nje. Nadhani utakuwa unaona hapo vizuri. Kwa cha kwanza, ma top doctors ndio wabebe jeneza lake. Cha pili alisema hivyo madhahabu manini vyote watakapaza njiani, na baadaye cha tatu mikono yake iwe nje watu waweze kuona. Hawa watu walishangaa sana hivyo, na ikabidi waulize maana yake ni nini. Alichowaambia ni kwamba nataka madaktari bingwa wabebe jeneza langu, kuonyesha kwamba wakati wa kufa hata madaktari bingwa hawawezi kufanya kitu. Mnanisikia hapo? Haijalishi si bingwa wa wapi, bingwa wa wapi, kwenye kifo daktari hana msuli, Mwenyezi Mungu tu. Cha pili alichoomba kwamba atapakaze madhahabu na nini barabarani, alitaka watu wajifunze kwamba wote utajiri uliouchuma vyote vitabaki hapa duniani. Na cha tatu alisema mikono yangu kwa nini nataka ining'inie nje? Anasema nataka mikono yangu ining'inie nje kwenye upepo huko, ili watu waelewe kwamba ulikuja duniani mtupu na utaondoka mtupu. Cha msingi hapo unataka ukumbukweje? Ni watu wangapi tumebadilisha maisha yao? Ni watu wangapi tumewagusa? Ndio kitu ambacho unataka ujifunze na ndio kitu ambacho unataka ulale nacho. Sasa kwa sababu tuna dakika 5 webinar yetu ishe, naomba niishie hapo. Niwashukuru sana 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 kwa kuwepo mpaka sasa hivi. Kama kuna chochote umejifunza, kuna chochote unataka kujifunza, uwasiliane na mtu ambaye amekupa link hii kuweza kujifunza zaidi. Kwa hapo niwashukuru na Mungu awabariki sana. Nitaomba tukujibu maswali mawili matatu kwa wale ambao mtakuwa mna swali. Otherwise baada ya dakika 5 zijazo nitakuwa namaliza webinar. Nakabidhisha maswali na asanteni kwa kunisikiliza. Kwa mtu yoyote mwenye swali, huyu Tadeo Keto anasema naomba unitumie hivyo. Haya, swali lingine huko, tuna dakika chache zimebakia hapo, nazo dakika 4 hapa zinaniambia. Haya, mwingine mwenye swali? Kuna swali lolote huko? Hii webinar tumeirekodi, kwa hiyo mtaipata, mtarushiwa kesho na wengine mnaweza kurushiwa usiku huu. Sawa?
Swali, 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 swali. Bado na dakika 3. Mmejifunza chochote? Kuna kitu chochote mmejifunza? Haya, huyu anasema nimejifunza mengi, asante sana. Ehe, mwingine huyu Tadeus Kato anasema nikishapata hao watu wa kutosha ni nini kinafuata? Utaelekezwa na huyu mtu aliyekuinvite hapa, na ukishindwa kupata majibu basi tutatafutana huko. Sawa? Huyu mwingine anasema yuko Canada. Tunaye mtu yuko Canada huko. Ehe. Mwingine huyu anaitwa Verian Pazi. Asante Mr. Chilato, we are together. Karibu sana. Alafu mwingine huyu nani tena hapa? Anauliza huyu ofisi ziko wapi? Ofisi sio shida tu, wewe uwe tayari kujifunza utazipata hizo. Ofisi sio shida kabisa. Sawa bwana Halid Bugu. Alafu mwingine anauliza inachukua muda gani kufikia mafanikio katika network marketing? Inategemea na watu uko nao. Sawa bwana, mimi nilichukua mwaka mmoja na nusu tu kuweza kufika level ya juu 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 kabisa. Ni juhudi yako tu, muda wako unautumiaje? Ukifocus na usiangalie kitu kingine, vitu vingine inakuwa sio shida tena. Sawa bwana. Kwa hiyo mwingine hapo, asante sana, session ilikuwa nzuri sana, ninakushukuru, unakaribishwa. Na mwingine mafunzo, huyu Beatrice Makaranga anasema mimi nimepata kitu, shukrani sana, karibu sana Beatrice, thank you for your appreciation. Huyu mwingine anaitwa Linda Sostenes, nimejifunza mambo mengi, asante sana, nakaribishwa Linda. Alafu huyu ni Philip Florian, nashukuru sana, nakaribishwa sana. Huyu mwingine anaitwa Fadhili Mbugi anasema asante sana, Mungu akubariki nawe, sote tubarikiwe, tusaidie watu huko. Haya, kwa hiyo mwingine tena, nani mwingine hapa? Yep. Kwa hiyo huyu ni Abasi Sona, thanks mister, nimejifunza vyema. Tusaidiane tu, hii ni crusade, tunajaribu kusaidia watu watokane kwenye shida hapo. Okay? Lazaro na Lingigwa, nimejifunza mengi sana, nashukuru sana. Karibu sana. Okay? Kwa hiyo mimi tu niwatakie usiku mwema, na hii webinar itakuwepo, mtaweza kuiaccess, na tukutane siku ya Alhamisi kwa wale ambao tayari wako kwenye business hii, tuweze kusaidiana. Mtakuwa mnauliza maswali, tunasaidiana huko all over mliko. Itakuwa ni ya Kiswahili pia. Kwa hiyo niwashukuru na niwatakie usiku mwema. Asanteni sana na Mungu awabariki.